Na somo leo linaitwa Kuijua Kweli Yote. Kuijua kweli yote. Haleluya! Kweli ni Yesu Kristo. Tunapozungumzia kuijua kweli yote, hivyo ni kumjua Bwana Yesu. Haleluya! Bila kubahatisha. Kuna ile kumjua mtu lakini kwa kubahatisha. Wanakuuliza yule uliyekuwa naye ni nani? Unaanza kusema sijui alisema mama fulani, sijui mama nani. Ina maana hujamjua vizuri, ila ukimuona unamfahamu au unaweza ukamtambua, lakini hujamjua kisawasawa. Kwa tunataka tukamjue Yesu kisawasawa. Hata akikuulizia Yesu ni nani, uwe na uwezo wa kuelezea. Tunasema ufahamu ni ile hali ya mtu kuweza kulielezea jambo kwa ufasaha. Haleluya! Kwa kila anayekuwa na Kristo awe na uweza wa kumwelezea Kristo, au hata akifika mahali popote akae na ufahamu wa kuwa pale anayeabudiwa ni Kristo. Tusipoijua kweli yote, tutachanganyikana hata na sehemu ambayo ni ya magugu, tutaamini tunamtukuza ni Kristo. Lakini tukimfahamu Kristo haitanisumbua hata ningeenda ni wapi nikashiriki ibada, Roho atanieleza kwamba pale zile ibada umepoteza muda au pale umemwabudu Kristo. Haleluya! Hivyo ndipo kuna umuhimu sana sana wa kuijua kweli yote. Haleluya! Tutaanza na kitabu Yohana Mtakatifu, Yohana Mtakatifu 8 ule mstari wa 31 hata 32. Yohana Mtakatifu 8 31 na 32. Maandiko yanasema, basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, ninyi mkikaa katika neno langu, mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli, tena mtaifahamu kweli, nayo hiyo kweli itawaweka huru. Haleluya! Huyu ni Yesu anasema na Wayahudi wale walioamini, si wapagani tena. Kuna namna Yesu anasema na wasioamini, alafu kuna namna anasema na walioamini. Hapa ni kikundi cha walioamini. Kama umeweza kufika hapa, hata kama basi hujaamini, basi kuna namna fulani unaelekea kuamini. Kuna namna fulani nina utambuzi. Hata akiuliza Mungu yuko wapi, naweza nikanyosha yuko juu, sitanyosha yuko chini. Haleluya! Sasa Yesu anataka kusema na tulioamini, naye anasema ya kuwa basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, ninyi mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Kuna sentensi inabidi tuzifikirie kwa makini. Walioamini wanaambiwa mkikaa ndani ya neno langu mtakuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Kuna mwamini, kuna mwanafunzi wa Kristo. Haleluya! Sasa kuamini ni pale ambapo utahubiriwa mauti ya Kristo, ukahubiriwa habari ya msalaba na ukaamini. Sasa tukishaamini hatuishii pale pale kwamba mimi nimeshaokoka, nimebatizwa, hivyo nimekuwa mwanafunzi wa Yesu. Yesu anaanza kufundisha watu walioamini kwamba mtakuweje wanafunzi wa Yesu. Kule tu kuamini hakupelekei kuwa mwanafunzi wa Yesu. Ndipo analiambia kanisa likapate kukaa ndani ya neno. Haleluya! Kwamba likae ndani ya neno.
Ndipo litakuwa watafanyika kuwa wanafunzi wa nani? Wa Kristo. Alafu ndipo anasema mstari wa 32, anasema tena mtaifahamu kweli. Unaweza ukaamini usiifahamu kweli, ila uko katika hali ya kuamini. Sasa Kristo analitoa kundi lililoamini liingie katika hali ya kufahamu. Kanisa tukapate kufahamu, uwezo wa kuweza kufahamu kanisa. Haleluya! Kanisa, akili ziwe huko, watoto wasije wakaanza kuwahubiri. Uwezo wa kanisa kumfahamu Mungu likapate kukaa ndani ya neno. Neno pekee ndio linaachilia ufahamu kwa mwamini yoyote. Anapokaa ndani ya neno la Kristo anaifahamu kweli, ile kweli ndio itamfanya kuwa huru. Maana maandiko anasema tukiamini tu ya kuwa Mungu ni mkuu, Mungu ni mmoja, hata shetani anaamini vivyo vivyo, tena yeye anatetemeka. Haleluya! Kwa hiyo tukikaa katika hali ya kuamini peke yake haina maana kuwa tumefanyika kuwa wanafunzi wa nani? Wa Kristo. Lipo tendo ambalo linapaswa likatendeke kwa huyu mwamini, akaketi katika neno la Kristo, aifahamu kweli yote, azijue siri za Kristo, amjue Kristo na ajue kusudi la kufanya yeye amini lilikuwa ni nini. Haleluya! Hayo ndio mazingira pekee ambayo yanatufanya tukamfahamu Yesu. Lakini ikiwa nimeamini, nimekuwa mvivu wa ibada, sitaki kusoma neno, sina ushirika na neno, sina urafiki na neno, nitapateje kuifahamu kweli? Nitapateje kuwa huru? Nitapateje kumjua huyu Mungu? Nitakuweje na ufahamu? Na juu tukijua kwamba kumcha Bwana ndicho chanzo cha nini? Cha maarifa. Hayo maarifa utayatoa wapi? Uko mbali na ibada. Kristo atakuletea maarifa wapi? Ukiwa katika shughuli zako? Hapana. Yesu anasema ni lazima mkakae, ni lazima tukakae ndani ya neno lake, ndipo tutaifahamu kweli. Haleluya! Na Mungu asemei habari la kuamini, amekusanya kundi lililoamini, anasema ninawaambieni ya kwamba nyinyi ili mkafanyike kwa wanafunzi wangu, kaeni ndani yangu, kaeni katika neno langu, mkaifahamu kweli, na hiyo kweli ikawaweke kuwa huru. Utapenda kuwa huru, utapenda kuwa na ufahamu, lakini haukai ndani ya neno. Jiulize kwa akili zako mwenyewe haraka haraka, litawezekana hilo? Kanisa tuamke! Haleluya! Kanisa tuchangamke, tuangalie sana anachokisema Yesu Kristo. Kanisa analipa maarifa kwamba kanisa lisipokaa katika neno litapotea. Tunayo maandiko anasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa nini? Maarifa. Kwa nini wanakosa maarifa? Wajakaa ndani ya Kristo, wamekaa ndani ya watu wengine. Umekaa tu katika dhehebu. Unaona, shetani haogopi madhehebu, shetani haogopi maaskofu, shetani anaogopa neno. Shetani alipomfuata Yesu akapate kumjaribu, anasema kama ukiwa ni mwana wa Mungu, geuza hili jiwe likawe mkate. Aliye na neno anasema imeandikwa, mwanadamu hataishi tu kwa mkate, bali kwa kila neno litokalo vinywani mwa Mungu. Mimi na wewe tunaishi kwa mkate, hatuna neno, tutaponaje? Lazima tukapate kupona. Waibrania anasema tutapateje kupona tusipoujali huu wokovu? Iwepo hali ya kujali. Kwa tunaweza tukaokolewa, tukaa katika kundi la kuamini, tukaacha kweli dhambi zote, lakini kama hatujakaa katika neno la Kristo, uwezekano wa kurudi nyuma upo mara moja, maana shetani atakuja na neno. Haleluya! Atakwambia kwa jina la Yesu chukua maji ya upako. Ametumia jina la nani? Kukupa nini? Kukupa maji. Wewe si Yesu unamwamini, utachukua maji.
Unaona tunavyopotosha padogo tu, kwa sababu neno halipo, hatujakaa ndani ya neno. Lakini ukikaa ndani ya neno utasema hapana, imeandikwa ya kwamba wanadamu wote walio chini ya mbingu jina walilopewa ni jina moja tu liwezalo kuwaokoa kwalo, nayo ni jina la Yesu Kristo. Haleluya! Iko faida ya kukaa ndani ya neno. Usiwe mvivu, mwili ni dhaifu. Tulivyokuwa shuleni ilikuwa kweli mwili ni dhaifu, lakini ukikumbuka nikifeli nitakavyopigwa. Kwa wakati wa kusoma tulikuwa tunaweka hata maji kwenye dishi unayakanyaga huku unasoma ili usingizi usiwepo. Tunanao hata usoni maji ya baridi kukataa mwili. Haleluya! Lakini kwa Mungu ni uhai, ni uzima wa milele. Utashindweje kufanya hizo mbinu? Ukute mtu anajitaabisha hivyo, akaweka miguu kwenye dishi ili apate kusoma neno. Wakati akifunua tu neno, usingizi na mbara, naye anajisifia, mi nikishika tu Biblia usingizi, mi nikiwaga tu ibadani, mchungaji akisimama tu mi nalala. Wewe iko tofauti ndani yako, yapata uikemee, uikatae, maana usipokaa ndani ya neno hautaijua kweli. Usingizi utakufanya usijue kweli. Wakati wa kula wewe umelala, utamaliza chakula chote, utaamka utabaki na njaa. Neno la Mungu ni chakula. Roho wa Mungu anakula neno la Mungu. Haleluya, haleluya.
Amina.
Tukikaa ndani ya neno tutaijua kweli. Anza kukaa ndani ya neno, tafuta neno. Saizi teknolojia zimeongezeka, zisitupotoshe tu. Wapo wahubiri wanatuma mafundisho, haleluya, wanafundisha. Mwanadamu uko bize, tutajibu nini mbele za Mungu? Tukatae hii hali ya mwili, tukatae ya dunia. Na Mungu anasema tukiipenda dunia, kumpenda Mungu hakupo ndani yetu. Kipimo cha kuipenda dunia, utajueje kuwa unaipenda dunia? Ni pale ambapo hauna nafasi nzuri ya kukaa ndani ya neno. Ina maana kuna yapenda aliyokuzunguka. Kupenda dunia sio tu kuzini. Kupenda dunia sio tu kuwa muongo. Haleluya. Hata kupenda shughuli, kufanya shughuli kupita kiasi pasipo kumwachia nafasi Mungu ya kwamba kuhudumie, hapo na kumevipenda vile vitu vyote vilivyotuzunguka tukivikumbatia, huko ni kuipenda dunia. Kwa hiyo usije ukajua kuipenda dunia kwa kuwa uzini, kwa kuwa uwivi, basi wewe umevuka. Kitu chochote kinachochukua nafasi ya Mungu ni kuipenda dunia. Haleluya. Hata tu kuangalia misizoni kuliko kuangalia neno la Mungu ni kuipenda dunia. Haleluya. Tuangalia, anasema baada ya kuamini ni matendo. Baada ya kuamini ni matendo. Ndiyo tunaamini bure, lakini imani yetu inadhihirika katika matendo. Yaani mtu aliyeokoka usihangaike na vyeti alivyopewa, usihangaike na zile shuhuda ya kusema mimi nimeokoka, ninampenda Yesu, mimi nimeokoka, nina miaka. Upuuzi tu huo. Yesu anasema mtatambua kwa matendo yao. Haleluya! Mtu aliyeokoka tukamuone katika matendo. Mahali hapa tukaone matendo ya uokovu, ndipo tutajua umeokoka, sio katika shuhuda. Ndicho kilichobaki, watu ni kushuhudia tu. Shuhuda itabidi watu wakushuhudie. Yesu akasema mnanishuhudiaje mimi ya kwamba ni nani? Mnaniteje huko mtaani? Hakuna shuhuda ambayo ilionekana Yesu ni mwizi, Yesu ni mzinzi. Wote wakamshuhudia wakasema, pengine labda huyu ni Yeremia, kulingana na matendo yale ya Yeremia aliyokuwa ameyatenda. Pengine ni nabii Eliya, pengine ni yule nabii Musa. Haleluya, popote ulipobarikiwe. Amina. Walimshuhudia matendo yale makuu, kwa sababu imani ilithibitika katika matendo. Nasi vivyo vivyo imani ikathibitike katika matendo. Yakobo Yakobo 2:20. Kitabu ni Yakobo 2 mstari wa 20. Sikiza. Lakini wataka kujua wewe mwanadamu usiye kitu, kwamba imani pasipo matendo haizai. Haleluya. Imani pasipo matendo haizai. Tunaelewa huo msemo? Unalinganishwa na ule msemo, tawi lisilozaa matunda litaondolewa. Imani pasipo matendo haizai. Unapokuwa una imani wampendeza sana Mungu, lakini imani yako ikaambatane na matendo, ikathibitike katika matendo, ikathibitike katika upendo. Mahali pengine Yakobo anasema, inawezekaneje ukawa unamwombea mtu, unajua tu kabisa huyu ana uhitaji wa mwili, unamwombea akapate nguo, wapi? Wakati wewe za kwako unazifunga kwenye begi mpaka unakunjia goti. Kwa hiyo inakuwa ni imani haba. Atawezaje kuota moto kwa amani? Hujamsaidia katika uhitaji wake. Ndivyo ilivyo hata saizi. Mtu anaweza kaja kwako akwambia, mpendwa, njaa inaniuma, mwenzio unga umeisha. Unamwambia piga magoti nikuombee. Unashusha maombi mpaka ya kilugha, mpaka ya kunena kwa lugha. Hiyo imani inakuwa itendi kazi, imani inakuwa imekufa. Haleluya! Ataondoka pale, atakuwazia nini? Ni mchoyo. Haleluya! Ni kwa sababu umekosa maarifa, pengine sio mchoyo, una imani isiyokuwa na maarifa. Ndipo lazima tukakae ndani ya neno la Kristo, tukae na imani inayoambatana na maarifa ya kwamba mtu ambaye yuko mbele yangu itabidi nifanye nini ili Mungu akapate kudhihirika. Maana sisi ndio barua, sisi ndio tunasomeka. Watu wanapotusoma wakapate kumtukuza Mungu kwa yale matendo yetu. Haleluya kanisa, pigie Yesu makofi. Amina.
Amina.
Ukikaa ndani ya Kristo ndipo utayajua haya. Haleluya, ya kwamba nakutana na huyu mtu nikae naye katika namna gani ili niondoke hapa nisiwe na hatia. Yakobo anafundisha habari za imani. Ukiangalia hiyo Yakobo 2:26 inasema hivi, hiyo hiyo mbili nisoma 20 tukapata na kusoma 26. Maana kama vile mwili pasipo roho umekufa, vivyo hivyo na imani pasipo matendo imekufa. Utaendelea tu kujifariji ya kusema mimi niliokoka mwaka 2008. Utaendelea kushuhudia tu hiyo, lakini watu wanapokuangalia wanakuona ni nani? Wanakuona ni msingiziaji, wanakuona ni mkorofi, wanakuona ni mtukanaji. Wanaangalia yale matendo, jinsi unavyoenenda, ndipo wanapata kujidhihirisha ya kwamba fulani ameokoka. Uokovu si kuzunguka na kabibilia mtaani. Haleluya. Uokovu sio tu kuhubiri. Uokovu si kuwa mwimbaji katika kwaya sijui namba A. Uokovu ni matendo.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Uokovu ni matendo. Yesu anasema mahali, anasema nitawafukuza wengine walio upande wangu. Haleluya. Upande wangu wa kushoto ambao ni mbuzi. Sasa hao mbuzi sio kwamba walikuwa ni wapagani, walikuwa wameokoka, ila hawajafanyika kuwa kondoo, wamekuwa mbuzi, hawana matendo. Yesu anasema nilipokuwa naumwa hamkuja kuniona, nilipokuwa uchi hamkunivisha, nilipokuwa na njaa hamkunilisha. Lakini wale wa upande wangu wa mkono wa kulia nitasema, njoeni kwangu nyinyi, nyinyi ambao nilipokuwa uchi mlinivika, nyinyi mlipokuwa mimi na kiu mlininywesha, Nilipokuwa sijiwezi mlikuja kuniona. Ndipo wale watauliza ya kwamba Bwana ni lini? Maana nakuta wao wenyewe hawawahi kumuona Bwana akiwa uchi. Wanasema Bwana ni lini sisi tulifanya hayo? Mbona kama unatupendelea? Bwana atainua kinywa chake anasema, mlipokuwa mnawasaidia wasiojiweza, imani ilikuwa inathibitika kwa matendo.
Amina.
Mlikuwa mnanisaidia ni mimi. Mlipokuwa mnawavisha wale wasiojiweza yatima, mlikuwa mnanivisha ni mimi. Haleluya! Unaona matendo atakavyokupeleka mbinguni baada ya kuamini. Usije ukaninukuu vibaya, hatuokolewi kwa matendo, tunaokolewa kwa imani, kwa kuamini kazi ya msalaba. Lakini baada ya kuamini tunaenenda katika matendo. Wengine anasema heri wafao katika Bwana nao wakapate kupumzika dhidi ya tabu zao, maana matendo yao yataambatana na wao. Haleluya! Asemi imani yao. Unacheka eti. Anasema imani yao, anasema matendo yao yataambatana na wao. Kumbe unapokuwa na matendo ya Kristo ndiyo yanajenga nyumba huko juu, ndiyo yanakuongoza uende katika paradiso ambayo ndio kifua cha Ibrahimu. Kama uko unatenda, kajifunze kutenda. Haleluya! Mungu anakuhimiza, Mungu ananihimiza mimi pia, tukakae ndani ya Kristo ili tukae na watu wa kutenda, tukae na imani yenye kusema. Zipo imani zingine ni bubu. Unaona, mtu anajua tu yake amini, akaomba rehema, anakuwa tu anakaa tu kanisani, ajiongezi. Haleluya! Hata ukimdai mchango wa wahitaji ataona kama mnamnyanyasa. Hata ukimwambia habari za mafungu ya kumi hataki. Sasa tutajueje huyo mtu ana imani? Anategemea nini katika kazi zake, katika biashara zake, katika shughuli zake? Anamwamini nani? Maana imani yake haitoi kitu. Imani imekumbatia vyote. Haleluya! Lakini tunapotoa, tunapoamini katika kutoa, yale ni matendo katika imani. Ni imani pamoja na matendo. Imani ya mtu huthibitika kwa matendo. Yakobo hiyo hiyo 2:22. Imani ya mtu huthibitika kwa matendo. Yakobo 2:22. Waona kwamba imani ilitenda kazi pamoja na matendo yake, ya kwamba imani ile ilimkamilisha kwa njia ya matendo yale. Haleluya na Mungu asema yaona kwamba imani huthibitika kwa matendo. Lakini ukirudi nyuma kidogo, 21 inamzungumzia ni baba yetu wa imani ambaye ni nani? Ibrahimu. 21 inasomeka hivi: Je, baba yetu Ibrahimu hakuhesabiwa kuwa ana haki kwa matendo hapo alipomtoa Isaka mwanawe juu ya madhabahu? Haleluya! Sisi sote tuliookoka tunaamini baba yetu wa imani ni Ibrahimu, sasa na Mungu alivyomtukuza. Haleluya! Ni Mungu amemthibitisha. Usije nawe ukajiweka katika nafasi. Tukiwa tunaamini katika imani baba yetu ni Ibrahimu, tuamini hata katika matendo. Matendo ya Ibrahimu yakatendeke hata kwetu. Maandiko yanasema kwamba Ibrahimu alipomwamini Mungu, Mungu hakuishia tu kusema Ibrahimu uko na imani, alimpima katika vitu vyake. Haleluya! Alimpima katika vitu anavyovimiliki. Ibrahimu alikuwa na pesa nyingi na mifugo mingi na dhahabu. Mungu akaona katika dhahabu huyo hatapimika, navyo vingi atatoa. Ibrahimu alikuwa na kitu anachokipenda. Alimpenda Isaka kuliko vyote.
Maana alikuwa ndo mtoto wa ahadi. Mungu amwambia nitolee Isaka kama dhabihu. Ibrahimu akakumbuka jinsi alivyoamini yule Mungu aliyemtoa katika miungu. Maana maandiko yanasema Ibrahimu ametoka kwenye uzao wa waabudu miungu. Alisikiza sauti ya Mungu alipoambiwa, toka wewe katika nyumba yako, katika jamaa zako, nitakupeleka nako jua mimi. Kwa imani alitoka, sijui anakokwenda, lakini akafika. Amefika, imani yake imethibitika. Mungu anamfuata katika matendo. Unaona, bado Mungu anahitaji matendo yako, anahitaji matendo yangu yakapate kuambatana na imani. Wengi wao wana imani, yanapotokea majaribu, matendo yanawatuma kwa waganga. Hiyo imani imekufa. Ana imani tunapokuwa na amani hivi, akikoa akishindwa kupumua, imani haimtumi kwa Mungu, anakata kona. Akifanikisha huko, anarejea tena katika imani. Mungu anamkataa huyu mtu, anasema hiyo imani imekufa, haina matendo. Umeweka imani kwa Mungu, matendo umeweka kwa mwingine. Mungu anaumia, maana yeye ni mwenye wivu. Msiwe na miungu mingine, mniabudu mimi pekee. Haleluya kanisa.
Amen.
Tunahimizana kwa habari nzuri, tukaenende sawasawa na Kristo, ili Kristo asije akaonekana ni mwongo. Maana kuna wakati unaweza kuona Mungu ni mwongo, kumbe wewe ndiye mwongo. Umeweka huku na huku, na asitae katika njia mbili, aendaye kwa kusita sita astahili katika ufalme wa Mungu. Haleluya. Mungu anataka akisema ndiyo na wewe uitikie ndiyo. Ndio maana tunasemaga amina, iwe hivyo. Kama hujaelewa useme basi hamna. Haleluya. Tukisema amina pamoja, tunavyoishi tukaishi na ile amina, kama tunavyoongozwa na neno la Mungu. Yeye ndo anatupa mwongozo, kama tunavyosoma, si akili zangu, ni mwongozo wa nani? Kwa neno la Mungu. Anasema, je, Ibrahimu ilitosha tu kusema na imani pasipo matendo? Kwa imani Ibrahimu alimtoa Isaka. Ina maana katika moyo wa Ibrahimu alikwisha kumtoa Isaka, amemuua. Maana muuaji haanzi kuua pale, anaanzia nyumbani. Ibrahimu alitoka na Isaka nyumbani, akaenda porini mbali, akaandaa na madhabahu. Isaka anapojaribu kumuuliza unataka kufanya nini? Anasema ninataka kutoa sadaka. Mbona kondoo hapa siioni? Amwambia katika mlima wa Bwana atapatikana. Kwa hiyo Isaka naye anachangia kutengeneza, kumbe yeye ndiye aliyekuwa amekusudiwa kuuawa. Kwa hiyo Ibrahimu katika moyo aliua, lakini Mungu anakuja kudhihirisha kwamba pana, nilikuwa ninakujaribu. Umeona, Mungu anatujaribu katika vitu tulivyo navyo. Hautajaribiwa katika vitu vyenyewe hauna. Haleluya. Kama una mke utajaribiwa katika mkeo. Kama una mume utajaribiwa katika mume. Kama una watoto utajaribiwa katika watoto. Haleluya. Tunaona mtoto atakapokuwa ameumwa na ndo mtoto wa kwanza, mnasema nini? Kifungua mimba. Haleluya. Huelewi. Alafu mtu anakuambia mpeleka kaombe, unaona kama nakupotezea muda. Mtoto wa heri unaniambia kaombewe, hauna imani. Haleluya. Unaenda kwingine, wanaenda wanapiga chale, wanaweka vitu vyao, wanakupa na tarehe ya kurudi tena. Anaona umekosa imani, huna matendo. Na shetani anafurahi sana watu ambao wanaabudu alafu matendo wanatenda kwa shetani. Shetani anainuliwa sana, hata kama ni mzinzi. Ninafanya uzinzi, lakini Jumapili naenda kanisani, shetani anasema oye.
Tena anamshtua na Mungu, angalia watu wako wanaokuabudu, nawe unaimba hadi kwenye maiki, watu hadi wananena kwa lugha kupitia wewe, lakini matendo yako yapo upande wa pili. Hiyo imani haitamuokoa mtu. Twendeni tukafanyike tukawe matendo ya Kristo, twendeni tukamsikilize Kristo. Hatutakuwa na matendo tusipokaa ndani ya neno. Hatutakuwa na matendo ya kumpendeza Kristo tusipomwangalia yeye. Anasema yeye alikuja duniani ili kutudhihirishia, kudhihirisha kwamba sisi tukafate nyayo zake, ikawe ni udhihirisho. Tena anapoondoka anadhihirisha kabisa, anasema nimekaa duniani sijawahi kutenda dhambi. Haleluya.
Amen.
Usije ukajihukumu kwamba sasa mbona mimi nimewahi kutenda dhambi. Ukizaliwa na mwili utatenda dhambi. Kilichozaliwa na mwili ni mwili. Mimi hapa ninazungumzia habari za kuzaliwa mara ya pili. Kinachozaliwa mara ya pili hakitendi dhambi za makusudi. Hakitendi dhambi za makusudi, za kupanga. Ikiwa natenda dhambi za makusudi, Yesu anasema kila tendaye dhambi ni mtumwa. Hajawahi kuwa mtumwa wa haki. Haujawahi kuokoka. Haujawahi. Itabidi utubu. Haleluya. Uanze kuokoka, kuzaliwa mara ya pili, ili ukae katika nafasi ya neno. Tumeona imani huthibitishwa na nini? Na matendo. Chunguza matendo yako, ndio yanaendana na imani yako. Haleluya. Usije ukawa umekufa lakini unajifariji, unauongoza mwili kwa ukali kwamba hapana, mimi ni wa Yesu. Hii haitanisaidia, haitakusaidia. Kuongoza mwili kwa ukali. Mwili unaongozwa na nini? Na roho na imani. Imani chanzo chake tunayoyasikia ndio ikawa imani. Haleluya. Tunayoyasikia hapa ndio tukayatende. Ndio tutasema matendo anayoyatenda mtumishi fulani yanatoka katika imani yake. Lakini ikiwa matendo ninayoyatenda watu wanabaki wanajiuliza, huu sasa ndio uokovu gani? Tena wapagani wanayajua matendo ya uokovu kuliko waliookoka. Jinsi utakavyowatendea watakuoji. Ndio kusali gani huku? Utajioji sasa, utajiuliza hawa wamejueje kwamba mtu aliyeokoka itabidi atende matendo gani? Shetani ndiye anamjua Mungu kuliko mwana wa Mungu. Mchawi ndiye anaijua nguvu ya Mungu, maana nimewahi mchoma. Haleluya. Kwa hata katika mazingira tunayoishi, wachawi ndio wanajua kuwa sisi tumeokoka. Haleluya. Aliyejua kuwa nani Ayubu ameokoka ni nani? Shetani. Haleluya. Ayubu aliyejua kuwa ameokoka ni shetani. Marafiki wa Ayubu walitembea tu na Ayubu kama mtu mwenzao, walijua tu ni mfugaji, lakini tunaona Ayubu anaenda na ni shetani anaenda mbele za Mungu, anasema Ayubu umemlinda, umemwekea wigo wa moto, lakini watu wanapotembea hawauoni huo moto. Moto nilionao, moto nilionao siwezi nikauona. Mchawi ndo anauona. Kwa hata ungejibaraguza kwa mimi nimeokoka, wale wa nje ndo wanajua yule ameokoka ama hajaokoka. Twendeni tukaseme ndio kwa habari ya Kristo, tukaseme ndio kwa mikono miwili, tukaondoe shaka. Yesu alijitahidi sana kuhubiri habari za kuamini, anasema amini, amini, ondoa shaka. Ameenda kumfufua nani? Lazaro. Mariamu dada yake na Lazaro aneva Martha. Mariamu alikuwa ni mdogo. Martha anaenda anamwangukia Yesu, anasema pengine ungewahi, ungemnusuru kaka yetu. Yesu anamwambia mbona nimekuambia ondoa shaka.
Lazaro hajafa. Haleluya! Tukaondoe shaka katika kutafuta kwetu, kupata kupo. Wewe ondoa tu shaka, usiwe na nini na haraka. Martha akaendelea kuwa na shaka, maana siku 4 mtu umezikwa, si umeshaanza kunuka. Kwa ambao wameifiwa na ndugu zao wa karibu, kama ulimsogelea ile tu siku ya kwanza, anakuwa ameanza kunuka. Akifa tu leo, ukifika we kesho, ukisogelea ile maiti inakuwa inafanya nini? Inanuka. Haleluya. Sasa ile ilikaa siku 4, haiko mochwari, iko nje, imefunikwa na jiwe, wadudu wameishambulia, lakini anasema liondoeni jiwe. Anapata kufanya nini? Kufufua pale. Unaona? Kwa hakuna ambacho kitakuwa kimeibiwa kwako kisirudishwe, ila endapo utakuwa na imani. Mtu wangu ataishi kwa imani. Imani ni neno. Mtu anaposema utaishi kwa imani, anakuwa haelewi imani ni nini. Imani ni neno. Inasema ni bayana ya mambo yasiyoonekana bali yatarajiayo. Yesu tunamuona, lakini tunamtarajia. Yesu ndiye neno. Kwa tunaposema uishi kwa imani, angalia neno, wekea imani katika neno. Haleluya. Mtu anaposema umesulubishwa pamoja na Kristo, angalia neno kweli linasema hivyo. Weka imani kwamba mimi uzinzi wangu umesulubishwa pamoja na Kristo. Kwa saizi mimi sitakuwa mzinzi. Unaamini vitu ambavyo havionekani. Sasa watu inakuwa ngumu, maana akienda kwa mganga, mganga anamkuta amekaa, alafu yeye ndo anaanza kuelezea shida zako. Hapo ndo watu kanawakosha. Unafika pale unakuta yeye ndo anakuita jina lako, hujajitambulisha. Unaona ndo ana nguvu, lakini maandiko yameweka wazi, mapepo ya uaguzi yapo. Haleluya! Mapepo ya uaguzi yapo na yanatumikishwa na shetani. Mganga ni ajenti wa shetani. Usiweke imani kwa waganga, usiweke imani kwa matabibu wa watoto. Tunao wanaoitwa matabibu wa watoto, watakwambia huyu mtoto ni nini? Ni degedege, ni magonjwa ya watoto. Wewe ukishaokoka utajaribiwa katika vitu ulivyo navyo. Haleluya na Mungu. Utajaribiwa katika vitu nilivyo navyo. Tena jaribu utalichagulia kwamba ikiwa hapa nitavumilia, linaenda pale pale kwenye moyo. Haleluya, linaenda pale pale. Shetani ndivyo anavyotushtaki hivyo mbele za Mungu. Haleluya. Alivyoenda asema kamjaribu Ayubu. Shetani akatoka katika uso wa Mungu, akaenda kwa Ayubu, akapiga mali zake zote, akapiga watoto wote, lakini akaenda tena akulizika, akasema mali tu mtu anaweza akaachilia kwa ajili yako, si ana uzima, wewe niruhusu niende kwenye afya. Mungu akasema nenda. Anaenda anampiga majipu. Maumivu ya majipu majina tutakuwa unayajua. Sasa ndio umepigwa mwili mzima. Wewe kamepiga tu mguuni, ashumu sasa mwili mzima. Ikafika wakati hata mwanamke akaanza sasa kuona huyu mwanaume sasa tutaishije? Watoto wamekufa, mali zimekufa. Yeye ni amkufuru tu Mungu afe, mimi nikaolewe. Anakosa nini? Uvumilivu. Kwamba sasa hapa ni hasara. Kuna magonjwa mengine ndugu yako akiwa anaumwa unaona kama ni hasara, sasa ni mzigo anasema. Lakini Ayubu bado ana imani. Haleluya. Bado ana nini? Ana imani. Mungu amemwambia piga vyote, acha uhai. Tukaamini tutapigwa katika vyote. Pumzi ile ni ya Mungu.
Acha watu wa kudharau, watu wa kunenea mabaya, lakini hawana mamlaka kwenye ile pumzi. Amina na Mungu. Ile inashukuriwa na weka imani katika pumzi yako ya kwamba nijapo kufa nitaishi nikimaliza na Bwana. Tunaelewana? Mimi nimewahi msiba wa ndugu zetu, ndugu yetu mmoja, yeye alikuwa aendiendi sawa na ndugu wenzie. Amina. Ila wote si kwenye makabila tunatumiaga jina moja. Kwa mfano mimi ni Mabanda, mdogo wangu naye ataitwa Mabanda, mwingine nani Mabanda. Ikatangazwa msiba katika sisi, katika wale watatu mmoja amekufa. Sasa wanaokuwa wanapeleka taarifa wakataja tu jina la ukoo fulani amekufa. Yule dada yake mkubwa akajua tu aliyekufa atakuwa ni huyu, maana bangi, matukano, hajakaa vizuri na wenzie. Unaona? Kwa hiyo akalibeba tu, yani mtu alipoambiwa fulani amekufa, akafika msibani akaanza kulia, sasa akalitaja lile jina la kuzaliwa lile. We fulani, yule anashtuka, we mimi sio niliyekufa, aliyekufa ni yaani Mungu ameruhusu afe huyu, amekuacha wewe aliyekuwa anatusaidia. Msiba ukaongezeka sasa. Mungu imekuweje? Kwa ni namna gani Mungu alivyo wa ajabu. Haleluya, Mungu aendi vile tunavyotarajia. Ameachilia pumzi kwa mtu na makusudi yake. Wewe utamuona hana kitu, utamuona ni mlevi, utamuona ni nini, utatamani hata yeye kwenye ukoo wako ndo afe, yeye ndo atawazika wote. Umeona maajabu ya Mungu? Wale ambao mtawaheshimu, hata akiwa kwenye kikao nampa maji kwa kuchumaa, lakini ili levi unaambia akachukue kwenye debe, lile ndio linakuja kuwazika. Nyie na hekima zenu mnaenda. Mungu amekuja kuviaibisha vyenye hekima, kuviinua vinyonge. Tuweke imani kwa Mungu na tukafanye matendo ambayo yanaambatana na Mungu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Yohana 3:16. Aliyepata some tuone. Yohana 3 mstari wa 16. Twende haraka haraka.
Kwa maana jinsi hii
Kwa maana jinsi hii
Mungu aliupenda ulimwengu
Mungu aliupenda ulimwengu
hata akamtoa mwana wa pekee,
hata akamtoa mwana wa pekee,
ili kila mtu amwaminie
ili kila mtu amwaminie asipotee,
asipotee, bali awe na uzima wa milele.
bali awe na uzima wa milele. Mungu alifanyeje? Aliupenda ulimwengu. Hivi Mungu tu angekuwa anatangaza huko huko juu, tunasikia tu sauti anasema mimi ninawapenda, mimi ninawapenda, tungemwamini? Eh? Baada ya kupenda nini kikatokea tena? Akamtoa. Imani na matendo. Haleluya! Ikaambatana imani ya kupenda inaambatana na matendo. Hata katika maisha yetu, kama wapo waliokupenda, sijui walikuahidi mazuri, aliyekuoa ndo aliyekuwa anakupenda, achana na wale.
Amina.
Haleluya na Mungu. Mpo mwingine wakuta ameolewa, lakini imani yake bado kwa yeye mwenyewe kumuoa, japokuwa na magari anatamaa yule akukupenda, aliyekupenda ndo aliyekuoa.
Amen. Amen.
Haleluya na Mungu. Imani inaambatana na matendo. Mungu alipopenda ulimwengu akaanza kuangalia ni namna gani sasa nikadhihirishe upendo ili watu wakapate kunielewa. Akageuka, anaona jeshi la malaika, akaona malaika hata mpaa. Anageuka, anamuona mtoto wa kwanza mpendaye, anasema wewe ndiye nitakutoa. Kwani angemtoa Gabrieli tungesingeokoka? Eh? Mmeona si moto wa Gabrieli anakutana na shetani.
Shetani anang'ang'ania mwili wa nani? Wa Musa. Anasema Yesu akukemee. Shetani anaanguka chini. Sasa Gabrieli angetumwa, bado shetani ingekuwa ni moto. Shetani hawagusi malaika, lakini Mungu anaangalia kile kinachonona, kilichonona machoni pake ndicho anakiweka kuwa dhabihu ili kuja kutuokoa. Niambie, ni nani ambaye utajiona na tumaini umeokoka hauna matendo? Ikiwa tu baba yako ambaye ndo Mungu anatupenda, alafu anatoa, anaonesha matendo ili imani ikathibitike. Na Yesu anapokuja anasema mimi ni mwana wa Mungu, hii niweke chini, mwana wa Mungu anatolewa kwa ajili ya uzinzi, niendelee kuzinzi. Mwana wa Mungu anatolewa kwa ajili ya wachawi, niendelee kufuatia wachawi. Mwana wa Mungu anatolewa kwa ajili ya magonjwa ya watoto, niendelee kuweka imani kwa matabibu wa watoto? Hapana, niendelee kuweka kwa Mungu. Tunaona Petro, Yakobo na Yohana walipoenda na Yesu kusali wapi? Mlimani. Wasema sauti ilitoka mbinguni ikisemaje? Huyo ndio mwanangu mpendwa niliyopendezwa naye, msikilizeni yeye. Haleluya!
Amen.
Ikiwa sauti ilitoka juu ikaongea na watu wa chini, hiyo sauti ingekuwa ina uwezo wa kutoka juu ikatuachisha dhambi, lakini bado Mungu anataka imani ikathibitike. Anamtoa Yesu Kristo ili tukapate kumsikiliza. Wewe unaenda kumsikiliza nani? Mimi naenda nikamsikilize nani? Nikamsikilize Yesu. Yesu ndiyo neno la Mungu. Yesu ndiyo Mungu mwenyewe ambaye tukimsikiliza tutakuwa na matendo. Ndio maana anasema mkikaa ndani yangu mtaijua kweli. Wakristo tukakae ndani ya Kristo. Haleluya. Epuka ya kusema mimi dhehebu letu haya wameruhusu, mimi dini letu sisi hatuna masharti sana, mradi tukitoa sadaka. Wewe, Kristo anataka tuwe wafuasi wa Kristo, hataki tuwe wafuasi wa dhehebu. Hakikisha jina lako linaandikwa kule juu, sio kwenye vitabu hivi vya kanisa hivi hapa. Humu tutaandika yote atakayekuja hapa. Haleluya. Lakini kuandikwa hapa haina mahusiano yoyote na Kristo. Moyo wako ukaandikwe, nafsi yako ikaandikwe kule. Mitume walitaka walete uzeebu, Yesu aliwakemea, wakasema hata kwa jina lako tulipokuwa tunapayuka kule mapepo yatutii. Akasema msifurahie hayo. Haleluya. Usifurahie mchungaji ana upako, akiongea sijui watu wanaanguka kule, akisema hivi watu wanafanya hivi. Angalia wewe una mahusiano gani na Mungu? Unalitimiza neno? Umetengeneza madhabahu yako? Hapa niliposimama sio madhabahu, usije ukapaheshimu hapa. Hapa ni mimbarini. Madhabahu ni wewe na Yesu. Yesu alikuja kuvunja zile madhabahu zile walizokuwa wanatengeneza kina Ibrahimu, kina Elia, akajiweka yeye. Kwa Yesu ndiye anaweka madhabahu ndani yako. Kila mtu anapotembea hapo yuko na madhabahu. Ndio maana anasema mtaniabudu katika roho na kweli. Lakini mwanzo tulikuwa tunaabudu wapi? Tunaabudu kwenye hekalu la Suleiman, hekalu la Nehemia. Sasa Yesu ametoa dhamana, anataka kae ndani yako, aone unaabuduje. Wewe unakuja unaheshimu hapa, alafu nje unafanya mambo ya ajabu, unapotea. Haleluya. Hey, kuna mahali ukienda mtu anapopanyenyekea mbele kule kwa mchungaji, niko madhabahuni. Wengine kuna hadi sanamu ile la Yesu, anapoenda hadi ananyenyekea, anaenda kimgandisho, anafika kwenye sanamu ya Mama Maria, anaichumu, anarudi, anakuwa ana amani, nimetoka madhabahuni. Kamchumu Yesu ndani ya moyo wako. Haleluya, kwa kulitimiza neno lake.
Asema yeye akai kwenye nyumba zilizotengenezwa na wanadamu, anakaa kwenye nyumba aliyoitengeneza yeye mwenyewe, na sisi ndiyo nyumba ya Kristo. Amjui ya kwamba miili yenu ndiyo hekalu la Kristo na Roho wa Mungu anakaa ndani yenu. Haleluya!
Amen.
Haya yote tutayafahamu tukikaa ndani ya neno. Haleluya na Mungu. Kwa Yesu anafanya hivi, anataka watu wakiokolewa, watu wakisikia Injili, kinachofuata wamfate Yesu. Utajiuliza, nitamfuataje Yesu? Yesu ni neno. Unaposoma Biblia ndiko kumfuata Yesu Kristo. Unapoitii Biblia huko ndiko kumfuata Yesu Kristo. Hatumfuati Yesu na mavitu.
Amen.
Haleluya! Kwamba nikitoa ndipo Yesu ataniona, nikifanya hivi ndipo. Tunaangalia yeye ndo akuamuru katoe. Yesu hahongwi, vitu vyote ni mali yake, ni kazi ya limbuko yake. Amina na Mungu. Ni kama mtoto uliyemlea, uliyemzaa mwenyewe, akakuuliza nikulipe nini ili nikafidie malezi ulionilea. Hawezi, hawezi. Hatua ya kufikia haya yote niliyoyazungumzia, turudi kwenye kitabu Yohana 8:31 na 32. Unaweza kusoma Yohana 8:31 na ile 32. Lili nitakuchapa lili, wewe nitawachapa. Yohana 8 aliyepata 31 32.
Basi Yesu akawaambia wale Wayahudi
Basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini,
waliomwamini, ninyi mkikaa katika neno langu
nyinyi mkikaa katika neno langu
mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli,
mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli,
tena mtaifahamu kweli,
tena mtaifahamu kweli,
nayo hiyo kweli itawaweka huru.
nayo hiyo kweli itawaweka huru. Msomaji, umeanza kuangalia watoto tayari. Yesu anaturudisha kule kule. Yote tuliyoyazungumza hapa, tulizungumza habari za Ibrahimu, tumezungumza habari za Yakobo, tumezungumza habari za imani, ili uweze ukazifikia zote, tukafanyike kuwa wanafunzi wa Yesu kweli kweli, lazima tukakae ndani ya neno. Kanisa likakubali kukaa ndani ya neno. Kanisa likubali kumiliki Biblia, lipate kukaa na Biblia, lipate kukaa na Yesu. Hauwezi ukafikia imani ya matendo, hauwezi ukafikia imani inayoishi ukiwa mvivu wa maombi, ukiwa mvivu wa kujifunza, ukiwa mvivu wa ibada. Tukapate kubadilika, tukapate kumsikiliza huyu Yesu, wote kwa pamoja tukamfuate. Makutano walimfuata Yesu. Ukisoma vitabu vya Injili, kundi la watu wengi walikuwa wanamfuata Yesu Kristo. Hata alipokuwa na njaa, Petro alipokuwa anawahurumia, anasema tazama, watu ni wengi na wengine wananyonyesha, na sisi tuko nyikani, hakuna hata chakula. Hebu amuru hao watu waende pengine mashamba karibu wakapate kula. Yesu anajibu anasema, walisheni nyinyi chakula, wapeni nyinyi chakula. Petro anasema sisi hatuna, tunacho tu kidogo, tuna mikate tu hapa miwili, tuna mikate mitano na samaki wawili. Anasema leteni hivyo hivyo, watapata kushiba. Imani yako hata ingekuwa ni haba, Imani yako ingekuwa ni ndogo, ukienda kwa Yesu unashibishwa. Haleluya.
Amen.
Useme mimi nimeokoka juzi. Wapo waliambiwa, walimwambia Yesu, tuongezee imani. Tuongezee nini? Imani. Yesu akawajibu akasema, imani yenu hata ingekuwa ni ndogo kama punje ya haradali, mkiwaambia huu mkuyu ng'oka ukatupwe wapi? Baharini, utafanya nini? Utaenda. Kwa nini Yesu anawajibu hivyo? Yesu huwa hajipingi katika neno lake. Alishasema chanzo cha imani ni kusikia. Hakuna kuongezewa imani. Hatuna maombi ya kukuombea uwe na imani. Jinsi unaposikia ndipo imani inaongezeka yenyewe. Haleluya! Unaposikia, unapokaa ndani ya Kristo, imani inakuwa, imani inapandwa, imani inakuwa ni kubwa. Hakuna maombi ya imani, wala tuna maombi ya kusema njoo tukuombee Roho Mtakatifu. Haleluya! Jinsi unavyokaa ndani ya Kristo kwa uaminifu, Roho mwenyewe anashuka. Kwani siku ya Pentekoste mnaona kuna mtu alikuwa anaombea wengine? Wamekaa tu mara pamoja, wanaendelea kusifu na kuabudu. Inasema mara ghafla uvumi wa upepo mkali ukafanya nini? Ukatokea. Haleluya. Kitabu kingine kinasema hivi, tulithibitisha hivi. Matendo ya Mitume 19 mstari wa 2. Matendo ya Mitume 19 mstari wa 2. Akawauliza, je, mlimpokea Roho Mtakatifu mlipoamini? Haleluya. Huyo ni nani? Ni Paulo. Analiuliza kanisa, mlipoamini mlipokea Roho Mtakatifu? Kwa hiyo Roho Mtakatifu anakujeje kwa mtu? Akiamini. Kwa nini? Kwa njia ya imani. Kwa njia nini? Ya imani. Kaa katika hali ya kuamini, ndipo Roho ataamuliwa ndani yako. Lakini mimi naonaga ni maajabu, mtu anaombewa ajazo Roho Mtakatifu. Utajueje huyo mtu ana matengenezo gani na Mungu? Ana madhabahu gani na Mungu? Roho Mtakatifu tumlazimisha aingie kwa mzinzi, atengeneze njia zake. Yohana ndipo anasema tengenezeni njia zenu, nyosha mapito yenu, anayekuja ni mkubwa kuliko mimi. Ili apate kuwahudumia ni lazima njia zikafanye nini? Zikatengenezwe, imani ikathibitike, imani ikambatane na nini? Na matendo. Akaona matendo yao sio mazuri, anasema zaeni matunda yapasayo toba. Tunaelewa matunda yapasayo toba? Matunda ni matendo. Haleluya. Kwa bado tunarudi kwenye somo lile lile kwamba zaeni matunda yapasayo matendo. Anaona watu wanakiri ya kwamba wameokoka, lakini ni wenye hasira. Wanakiri kwamba wameokoka, wana fitina. Wanakiri kuwa wameokoka, ni wana wa Ibrahimu, ni wagomvi, ni wauaji. Haleluya. Ukiwaambia kweli wanakukamata na kukata upanga. Sasa Yohana akaona yale sio matunda ya mtu aliyeokoka. Kwa tunapozaa matunda yapasayo toba, Roho wa Mungu anakuja, anauchunguza ule moyo, asema hauna shida, hauna uchafu. Anashuka. Sio mtu alazimishe roho kwamba hapa tumekaa na vile miaka mingi sasa tuombee ajazwe roho. Hapana, haiko hivyo. Hapa tumekaa na Martina muda mkubwa, tuombee hapana, atengeneze njia yake. Haleluya. Akapate kusikia habari za Kristo, akapate kushuhudiwa alipo.
Ili akapate kufanya nini? Kutoka. Maana toba ni kuacha. Tunapozungumzia toba, anasema zaeni matunda pasayo toba, kwamba acheni njia zenu mbaya. Haleluya. Toba ni kuacha. Toba na rehema ni vitu viwili tofauti. Toba ni kufanya nini? Ni kuacha. Alafu ndipo naenda kuomba rehema. Kuna ile tabia nyingine, wewe kila Jumapili utakuwa unaombea kitu kile kile, unatubu kile, ina maana wewe hujapata toba. Unakuja hapa, dhambi yako unaijua mwenyewe, unaomba hapa, unaomba inaisha. Jumanne unatenda, Jumapili tena unakuja hiyo unakuja wahi kupata toba. Toba inakuwa ni endelevu, unaanza kutembea na Mungu kwa ukamilifu ukiwa na imani. Lakini mtu hawezi akawa na imani akiwa hajakaa ndani ya neno. Barikiwe sana mama, katika safari yako umekumbuka kukaa ndani ya neno. Hivyo ninaamini kuna kitu chochote umekipata. Maana unapokaa ndani ya neno faida yake ni kufahamu. Haleluya. Wangapi tunapenda kufahamu? Tunaopenda kufahamu. Ufahamu uko wapi? Ufahamu upo ndani ya neno. Kama Biblia unaifunikiaga na leso nzuri nyumbani, usitegemee kufahamu. Haleluya. Biblia imekuwa kama pambo, na yenyewe na nafasi yake, inafunikiwa vizuri, itafunuliwaga Jumapili. Jumapili usipoenda kanisani, itafunuliwaga tena Jumapili. Usitegemee wewe kufahamu. Danieli 2, Danieli 9. Kwa uweza Mungu tukamalizia na kitabu cha Danieli 9. Danieli 9. Danieli 9 mstari wa 2. Sikiza. Katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake mimi Danieli, kwa kuvisoma vitabu nalifahamu hesabu ya miaka ambayo neno la Bwana lilimjia Yeremia nabii ya kutimiza ukiwa wa Yerusalemu, yani miaka 70. Haleluya. Huyu Danieli tunamuona kama ni nani? Ni nabii. Lakini anasoma kitabu cha nani? Cha nabii Yeremia. Unaona, anapata kufahamu kwamba kumbe miaka ya kukaa katika utumwa imeisha. Israeli ilihangaika sana, iliteseka sana. Ilikuwa ikimkosea tu Mungu, anaruhusu wakapigwe. Hapa anasoma hiki kitabu, yuko utumwani. Haleluya. Wametumwa, wamekamatwa katika utumwa. Anapata ufahamu kwa kuvisoma nini? Vitabu. Wewe unataka upate ufahamu wa Mungu ukiwa unafanya nini? Eti Salome, tukapate ufahamu tukiwa tunafanya nini? Eh? Yaani nabii wa Mungu ambaye hata kiroho hatujamfikia anakiri wazi, nilipokuwa nasoma vitabu ndio nilipata ufahamu. Sisi tunataka tukilala, yani roho ajage tu atufahamishage. Ninatembea roho, yani roho wa Mungu, mimi nimeshaamini roho, yani huyu roho sasa mbona tunampa kazi ngumu? Mungu mwenyewe anasema analiangalia neno lake apate kulitimiza. Haleluya. Kanisa lazima tukawe na ufahamu. Kanisa likapate kufahamu. Yaani kama una Biblia wewe unajihuzunikia mwenyewe, kwa nini sina? Napoteza ufahamu. Sawa mamano. Kwamba kwa nini nimekuja hapa kama bosi, napoteza ufahamu. Amina na Mungu.
Haleluya. Katika kufahamu, katika kusoma anapata ufahamu. Maana kule kulikuwa hakuna tena mhubiri. Upo utumwani, nani anakuja kuhubiri? Hao ndio wahubiri kina Danieli, naye amewekwa mateka. Kwa akapenyeza penyeza kijanja kijanja, anamsoma nabii Yeremia. Na Yeremia alishawahi kuhubiri naye akiwepo kwamba mnaoyatenda msipotubu mtakamatwa na mtakaa utumwani miaka 70. Na wakaendelea kutenda, wakugeuka, wakatekwa, wamekaa miaka 70, miaka inataka izidi, waendelee kukaa katika utumwa. Haleluya. Unaweza kuta katika hali unayokaa ni kwa sababu hauna ufahamu. Kwa miaka inazidi kwenda, unaendelea kukaa hizo hizo level kwa sababu hujajitaabisha kupata ufahamu. Ili unapokuja unapata ufahamu, unakuta unaanza kutoka ulipo. Haleluya. Unaanza kutoka hatua ulizokuwepo. Unaanza kuishi kwa imani kwamba oh, kumbe biashara zangu zinakuwa haziendi, sitoaji mafungu ya 10. Unaona? Najiamini mimi mwenyewe. Mungu anatupima katika vitu vyetu vile vichache. Anahitaji kidogo tu ili akathibitishe, je, wewe umeamini? Haleluya. Na anasema asiyekuwa mwaminifu katika lililo dogo hawezi akawa mwaminifu katika lililo kubwa. Maana nilikuwa nafundisha wapi? AGT kule. Nikasema hata kama una 1000 itolee fungu la 10. Mmoja akatabasamu, sasa kwenye fungu la 10 1000 si ni 100? Kaambia ndiyo ni 100, hata kama ni 500 katoe 50. Mbele ya wale wanaopokea itaonekana nini ni ndogo, lakini mbele za Mungu anayeangalia atenda kujaza. Mungu angalii katika uwingi, anaangalia katika ukamilifu. Yesu alienda kuangalia sanduku la sadaka. Watu walipoona, oh, pale mbele kuna mhubiri ambaye ndio Yesu. Kama mnaonaga hata kanisani akija askofu labda mkubwa, watu wanavyotoaga vitu kwa mbwembwe. Unakuja ni roho ya kutoa imetoka ghafla, ili askofu asiende kutangaza kwamba lile kanisa ni changa. Unaona? Sasa walipoona Yesu amesimama mbele anaangalia kabla sadaka, watu walianza kutoa pesa nyingi. Hata wenyewe walikuwa hawajawahi kutoa adhabu ile siku akatoa. Amina. Lakini yule mwanamke mjane tunaona alichokifanya katika zile senti zake mbili ambao Biblia inasema ndio ilikuwa ni mlo wake wa baadaye, akazitoa kwa imani. Anapoondoka anarudi, Yesu akasema hakika huyu mwanamke ndo aliyetoa kuliko wote. Watu wanaanza kushangaa, yule mama hata dhahabu hana, yule mama hata alivyovalia ametoa vile nini vya kutoa vya kutushinda. Kumbe yeye alitoa moyo mbele za Yesu, alitoa nafsi yake, alikuwa na imani. Tengeneza imani katika mambo yako, imani inayotokana na neno la Mungu. Haleluya. Tunaelewana kanisa? Tusiende kuwa tu wasikiaji, tukawe watendaji wa neno. Hii injili tumeisikia, usiruhusu ikae ya kurudia tena. Ipo hatia kwa mtu ambaye anahubirika hapo anasahau. Heri ambaye hakuwahi kusikia, sio ambaye anasikia afu anafanya nini? Anasahau. Kwa unaposikia ni Mungu anakuhimiza, ni muda wa matengenezo. Anatuhimiza cha kwanza tukakae kwenye neno. Natamani kuona watu wote tunashughulika na neno. Yaani kama ni kushughulika, tukashughulike katika neno wapendwa. Tukae wafuasi wa neno. Maana kitu kitakachomtoa mtu alipo ni neno. Haleluya. Wewe mwenyewe Ashumu. Maandiko yanasema hapo mwanzo kulikuwa na neno, na huyo neno Alikuwa kwa Mungu. Pasipo yule neno hakuna kilichofanyika. Wewe unategemea kwenye maisha yako, pasipo neno nini kitafanyika? Na Daudi anasema neno lako ndio taa ya miguu yangu na mwangaza wa maisha yangu. Hivyo Daudi katika maisha yake hakuwahi kutenda kitu pasipo neno la Mungu. Aliyapima maisha yake na kuthibitisha vitu vyake pale tu alipoona neno linasema nini. Kila tendo ambalo muamini atalitenda aliambatani na imani ya neno la Mungu ni dhambi. Haleluya. Uko tayari kukaa kwenye neno? Uko tayari ukafundishwa na Roho Mtakatifu au niwe nakufundisha kila siku mimi? Eh? Eti na mimi niwe na wafuasi hapa. Mchungaji akiwa na wafuasi, nikwambie nakaa hivi. Asipokupigia simu hauendi kanisani. Asipokupigia simu hauendi kwenye maombi. Yeye ndo anakuwa anakuhimiza. Lakini mwalimu wako akiwa ni roho, yaani hata simu haingii, hata wakuhimizi kuwahi, wewe mwenyewe unakuwa unafanya nini? Unajihimiza. Hawaji hata kukubembeleza kwamba mpendwa, tulikukosea nini? Mbona hujagi kanisani? Ina maana inadhihirisha unafuata nini? Unafuata watu. Nini shida? Tuambie. Basi na wewe kwa kuwa sasa umekuja sana, unawahurumia. Unakuwa unaenda, lakini ibada zinakuwa ni nzito, hauelewi. Ila ukiacha watanifuata, watanipigia simu. Shida nataka nikwambie, hauna neno ndani yako. Hujafanyika kuwa mtumwa wa neno, hujafanyika kuwa mfuasi wa neno, wewe umefanyika kuwa mfuasi wa watu. Ndipo ukiwa umezubaa, ukiwa mbali nao, watakufuata kuhimize. Tukafanyike kuwa wahimizaji wa neno, neno likapate kutuhimiza. Ndani ya neno iko Roho wa Mungu, ndani ya neno iko alamu ya Roho wa Mungu. Simama mwenyewe kwa miguu yako, hata Mungu akapate kusema na wewe. Anasema ewe Ezekieli, ewe Ezekieli, simama kwa miguu yako ili Mungu akapate kusema na wewe. Watu wakikuhimiza, Mungu aweza akasema na wewe. Watu ndio wataanza kusema na wewe, watakusifia hadi penyewe hujafikia, ili uendelee kuwepo mahali pale. Lakini mtu anayeongozwa na neno hatuhitaji kumsifia. Haleluya! Hatuhitaji shuhuda zako, matendo yako tu yatadhihirisha kwamba huyu hapa, huyu hapa yuko mtu ndani yake, uko uzima. Haleluya! Kanuni tu ni kukaa ndani ya neno. Kwa yeye aliyeamini aanze kujitaabisha, anasema bisha. Haleluya! Bisha nami nitafanya nini? Usichoke kubisha. Yaani tunapozidi kubisha, mlango uko wazi. Wewe mwenyewe kabisa ukiona lango liko wazi, lakini mtu haitiki, unaondoka. Tunakuja hapa kwetu hapa, yaani unakuta kabisa milango iko wazi na ndala ziko nje. Amina na Mungu. Yaani kwamba huyu mtu basi kama yuko mbali, yupo uani. Wewe unaita tu mara moja unaondoka, unasema hawapo. Ndipo hivyo ilivyo katika neno. Milango iko wazi. Haleluya. Endelea kuita mpaka uitikiwe. Endelea kubisha mpaka waitike. Kama waitiki, chukua na kasturi kapo hapo nje. Kaa hapo hapo watanikuta. Mbona inaonekana wajienda mbali hawa? Hawa watakuwa wako hapa hapa. Nitawasubiria. Ndipo ilivyo imani. Imani haiko mbali. Imani imetuzunguka, inatuangalia tu tunapoenenda ili kapate kujiinua ndani yetu. Haleluya. Yesu asifiwe. Sijui kama utakata tamaa. Si wakati wa kukata tamaa. Amina. Si wakati wa kufanya nini? Wa kukata tamaa. Simama.
Kwa nini nasema hivyo? Nina hakika na ninachokiongea. Yesu hayuko mbali. Amina na Mungu. Yesu hayuko mbali. Ukiona hata mhubiri anakwambia kanisani kwake ndio kuna Yesu, basi yeye ndo amejifanya kwa Yesu. Yesu yupo katika imani ya mtu. Yaani hata unapolala pale Yesu yupo. Hata ungekuwa ni chooni ukaombea chooni, Yesu hatasema ondoka chooni ndo nikuinue. Hapana. Yesu yuko mahala, ametuzunguka kama hewa. Hii inadhihirika katika Ufunuo. Ufunuo 3 ule mstari wa 20. Anasema kuna mtu amepata? Tazama, naam, soma.
Tazama nasimama mlangoni.
Tazama nasimama mlangoni.
Nabisha.
Nabisha.
Mtu akisikia sauti yangu.
Mtu akisikia sauti yangu.
Na kufungua mlango.
Na kufungua mlango wake.
Nitaingia kwake.
Nitaingia kwake.
Nami nitakula pamoja naye.
Nami nitakula pamoja na huyo.
Na yeye pamoja nami.
Na yeye pamoja nami. Kwa kuyasikia hayo, tuamini Mungu yuko mbali. Haleluya. Tuamini Mungu yuko mbali. Anasema yeye anasimama malangoni. Anabisha. Amesimama malango ni moyo wako. Amina na Mungu. Amesimama katika mioyo yetu. Kila kuitwapo leo anafanya nini? Anabisha. Mtu akisikia sauti yake, sauti yake ni nini? Ni neno lake. Hivi tunavyoongea hivi, kati yetu mtu akilisikia hili neno vizuri, akalibeba, akaliamini, anakuwa amemfungulia ni Yesu moyo wake. Ndio maana kuna pambio tunaimbaga, fungua moyo wako Bwana Yesu aingie. Haleluya. Kwa kitu ni wewe tu kufungua moyo, sio kwenda kuhangaika na madhabahu, sio kuhangaika na kuombewa. Shida ni wewe tu, unasikia, unaamini vipi? Amina na Mungu. Katika kusikia kwako kunaambatana na imani. Fungua moyo wako, Yesu akawe ndio tabibu wa maisha yako. Asema nitaingia ndani yako, nitakula pamoja na wewe. Chakula cha kiroho ni matunda ya Roho. Ataachilia furaha, ataachilia upendo, ataachilia uvumilivu, ataachilia amani, ataachilia utu wema, ataachilia na fadhili. Haleluya! Ndani ya moyo wako ataondoa ule moyo wa hasira, moyo wa chuki, moyo wa faraka, moyo wa tamaa mbaya, moyo wa uzinzi, wa sharati, uchawi, ulevi, anauondoa. Mnakula pamoja na Yesu. Unakuwa ni mtu mwenye amani, hata ungekuwa na maisha namna gani, hautakuwa mtu wa tamaa, hautatamani vya watu. Itafikia mpaka watu watakudharau. Tumeimba kwenye tenzi namba 9. Asema watu wangekudharau wapendao dunia. Kwa nini wanakudharau? Wakuta wewe uenendi na dunia. Watasema unavaa mavazi yaliyopitwa na wakati. Si mnaona saizi dunia, vazi la kike mnalijua? La vazi la kike la saizi linafanana na la kiume tu. Itakuwa ni ajabu unakuja hapo unavaa tena lile lile na wewe. Tunafundishana hapa haya. Haya haya na wewe tunaenda unavaa huko. Sisi kuanzia muonekano wetu ni Kristo. Tunaamini Kristo anaangalia mwili na roho. Amina na Mungu. Hatupo ule upande wa kuamini Mungu anaangalia roho. Angekuwa anaangalia roho angetuumba kama malaika. Malaika hawana miili, wana roho. Lakini kwa kuwa anaangalia miili, Akatuumba na miili yetu ili apate kuiona. Haleluya. Kwenye Biblia kuna Wakushi. Wakushi ni watu wa Afrika. Itakuwa ni ajabu wewe unaamini una Kristo alafu unajichubua. Imani yako haikuokoi. Hauriziki katika nafasi uliyo nayo. Unamkosoa Mungu. Unasema Mungu ulikosea, ungeniumba mimi mzungu. Unaununua na uzungu. Unaona unavyomkosoa Mungu. Lakini sisi tunamwamini Kristo ambaye anasema alipofanya kazi siku sita, alipopumzika akaona vyote alivyotenda ni vyema. Wakiwepo na Waafrika akaona ni vyema. Wakiwepo na Wachina akaona ni vyema. Wakiwepo na wafupi akaona ni vyema. Wakiwepo na waembamba akaona ni vyema. Lakini saizi maarifa yameongezeka. Wembamba saizi sio wembamba. Wanakuwa na namba 8. Ila ni mwembamba, anajichoma masindano. Anakuwa nani? Wangapi humu mnachoma sindano? Za kuwa wanene. Unanenepa tu sehemu moja. Ni vitu vya ajabu, ni ajabu hata kuvielezea. Ni kwa sababu tunakuwa hatukai ndani ya Kristo. Unaona? Ndio umeamini, ndio una dhehebu lako, ndio unaenda kanisani. Je, unakaa ndani ya neno? Hilo ndio mtihani sasa. Waitwao ni wengi, wateule ni wachache. Wanadhani wateule ni watu gani? Yeye mwenyewe ameweka wazi. Yaani Kristo amejifunua kwa mwanadamu, hana hatia. Haleluya na Mungu. Kristo amemaliza, ikawe ni sisi kuto tu kuamini na kuwa na wagumu. Inapozungumzia wateule ni wachache, sio kwamba tumekusanyika hapa ataanza kumteua huyu, ataanza kumteua wengine, atatuacha. Hapana, akisema ili mfanyike kuwa wanafunzi wangu, kaeni ndani ya neno langu, ndio mtakuwa wateule wangu. Haleluya. Kwa ina maana kwamba wateule wa Kristo kuna watu watawaacha, wala ambao watabisha kwake wanafanyika kuwa wanafunzi wake, ndio wateule. Wakakae ndani ya neno. Kanisa, anza kujipa mazoezi hayo. Kama unataka kwenda mbinguni, anza kufanya hivyo. Tusimame. Ni wewe tu.